Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya usajili wa vikundi vinavyotokana na BBT. Kutokana na mafunzo haya kushirikisha vijana kutoka sehemu mbalimbali za nchi ambao walilazimika kuunda vikundi na kuomba usajili. Hali hii imepelekea kutotambulika kwenye serikali za mitaa na kukwamisha zoezi zima la usajili wa baadhi ya vikundi, kwa kuwa vijana hao si wakazi wa eneo husika ambalo usajili wa vikundi hivi unafanyika. Pamoja na changamoto hiyo, baadhi yetu tumefanikiwa kusajili vikundi. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni pamoja na kiwango kidogo cha posho ya kujikimu ukilinganisha na kupanda kwa gharama za maisha sambamba na muda mchache uliowekwa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, hasa kwa wale ambao hawana taaluma ya fani za uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ujuzi tuliopata kwenye mafunzo haya, tunaomba Wizara ya Mifugo na Uvuvi ikishirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu kutupatia mitaji kwa wakati kulingana na maandiko yetu ya miradi, yaani business plan tuliyowasilisha, ili tuweze kutekeleza miradi tuliyoibuni na hivyo kutendea haki ujuzi huu tulionao kwa sasa, ili tuweze kujiajiri, kuajiri vijana wengine na kuleta tija kwenye uchumi wa nchi na jamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Nuria Bakari Hamadi, natokea Zanzibar, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete. Nimekuja hapa kwa programu ya BBT kwa muda wa miezi mitatu. Tumepata mafunzo ya kutengeneza sabuni, kulima mwani pamoja na uzalishaji wa chakula kwa kutumia mwani. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametuwezesha vijana kuona changamoto kubwa ya ajira kwa vijana. Na pia shukrani zangu za dhati ziende kwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ambaye naye pia ni chachu ya kuongoza uchumi wa buluu ambao ameipa kipaumbele. Ombi langu kubwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba sisi vijana ambao tumeanza hii programu ya BBT watusaidie kile ambacho tumekihitaji, na tulichokihitaji ni vifaa ambavyo vitatusaidia na vitatukimu kwa mahitaji yetu ya uzalishaji wa product. Pia endapo Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi watatusaidia vifaa hivyo, itakuwa chachu ya kuwa changamoto kuwasaidia serikali kuajiri vijana.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Hapo sijataja wizara nyingine. Wizara gani? Imetenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 10.5 kwa ajili ya mitaji ya miradi ya vijana. Hizo pesa tayari za kwenu, pigeni makofi mengi sana. Mwambie mjomba bilioni 10.5, mjomba mwambie hivi, piga kipepsi. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Ulega na Mheshimiwa Mdee. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Ulega na Mheshimiwa Shemdoe pamoja na Mnyeti. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Bilioni 10.5 hizo. Niseme nisiseme? Habari njema sio njema hiyo? Bilioni 10.5 tafsiri yake ni nini? Ni milioni ngapi? Milioni ngapi? Bilioni moja na milioni ngapi? Bilioni moja ni milioni 1000. Kwa hiyo chukua milioni moja unayoijua, fumba macho, fumba macho, fanya hivi. Fanya hivi, Mungu atakupa utajiri. Usipofumba ushika hivi. Maneno huumba, maneno huumba, fumba macho, shika hivi. Milioni moja hii. Kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo, naweka milioni moja ya kwanza mpaka mara 1000. Nachukua hizi milioni 1000 naziweka mara 10,000, ndio inakuwa hela ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa vijana. Mungu nisaidie niipate fedha hii. Piga makofi ya shangwe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sio mimi, waonyesheni wale. Piga makofi.
Usisahau kusubscribe, Like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.